بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1443، katika darsa ya kitabu Hadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na الفصل الثالث ambao ni sehemu ya pili ya mada inayozungumzia birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Tulifikia kauli ya الشيخ حفظه الله قال: وعن هشام بن عروة عن أبيه في قوله: واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. قال: لا تمتنع من شيء أحباه. هشام بن عروة apokea kutoka kwa babake Urwa tafsiri ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, واخفض لهما جناح الذل من الرحمة, na uwainamishie bawa la unyenyekevu kwa kuwaonea huruma. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, na useme Mola wangu warehemu kama walivyonilea utotoni. Akasema la tamtani' min shay'in ahabbahu, katika yale yanayoingia chini ya maana ya hii aya ni kuwa usikatae jambo lolote ambalo wazazi wako walipenda, maadamu si maasi, usiwakatalie. قال: هذا التفسير يسميه أهل العلم تفسير الشيء ببعض أفراده. أهل العلم تفسير كما هي usema kuwa ni tafsiri ya kitu kwa baadhi ya vile vimoja moja vinavyoingia chini yake. لأن قوله واخفض لهما جناح الذل من الرحمة يتناول أفرادا كثيرا من أنواع خفض الجناح. Sababu kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema na uwainamishie bawa la unyenyekevu kwa kuwaonea huruma, yaingia ndani yake vitu vingi ambavyo ni aina mbalimbali kuonyesha unyenyekevu. ومن ذلك ألا يمتنع من شيء أحباه مما ليس فيه معصية لله سبحانه وتعالى. Na katika hivyo ambavyo vyaingia ndani yake ni kuwa usiwakatalie chochote kile ambacho wakipenda wazazi wako wawili, maadamu hakina ndani yake kumuasi Allah azza wa jalla. فمن تحقيق قوله تعالى واخفض لهما جناح الذل من الرحمة ألا يمتنع من شيء أحباه. Katika kuhakiki kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala واخفض لهما جناح الذل من الرحمة, ni kuwa usiwakatalie chochote wanachokipenda wazazi wako. Wayadkhulu fi dhalika, na yaingia ndani ya hayo linul kalami, kuzungumza na wao kwa maneno laini, wa husnul muamala, kuamiliana na wao kwa uzuri, والسمع والطاعة في غير معصية الله تبارك وتعالى, na kuwasikiliza wazazi na kuwatii Maadamu hawajakuamrisha kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ila ghairi dhalika min anwa'i albirri mimma huwa dakhilun fil aya, na nyinginezo katika aina mbalimbali ya ihsan ambazo huingia chini ya hii aya. وعن أبي مرة مولى عقيل أن أبا هريرة كان يستخلفه مروان، وكان يكون بذي الحليفة، فكانت أمه في بيت وهو في آخر. هريرة alikuwa akiwachwa amiri na Marwan, na alikuwa sehemu ya Dhul Hulaifa ambayo ni miqati ya watu wa Madina, na mama yake Abi Huraira alikuwa katika nyumba nyingine na yeye katika nyumba nyingine. Qala fa idha arada an yakhruja waqafa ala babiha faqala. Abu Huraira akitoka nyumbani kwake akitaka kwenda kwenye shughuli zake, mwanzo apitia kwa nani? Kwa mama yake mzazi. Na hapa kuna ibra kubwa sana. Kila siku kabla ya kwenda kazini, mwanzo aenda kwa mlango wa mama yake, mpaka kwa mama yake nyumbani, kisha iwasema assalamu alayki ya ummatah wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamsalimia mama yake, salamu alaykum ewe mama yangu, wa rahmatullahi wa barakatuh. Fataqulu wa alayka assalamu ya bunayya wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mama itikia salamu. Kwa asubuhi anza kumsalimia mama yake. Waonaje siku yake itakuwaje? Wakati mama yake ana raha kwa mwanangu amenisalimia, yuenda zake kazini. Fayaqulu, kisha mwambia maneno mazuri sana, rahimakillahu kama rabbaitini au kama rabbaitini saghira, kama rabbaitini saghira, Allah akurehemu e mama yangu kama ulivyonilea nikiwa mdogo, Allah akurehemu. Fataqulu, na mama ajibu, rahimakallahu kama barartani kabira, na wewe Allah akurehemu kama ulivyonifanyia wema ukiwa mtu mzima. Huraira bana alikuwa na raha sana. Hivi ndivyo anavyoishi na mamake, maisha yake hivi. Thumma idha arada an yadkhula sanaa mithlahu, akirejea jioni sasa ataka kuingia nyumbani kwake, mwanzo apitia kwa nani? Kwa mama yake. Apitia kwa mama yake mwanzo, kisha amwambie hivyo hivyo, assalamu alayki ya ummatah wa rahmatullahi wa barakatuh. Mama ajibu, wa alaykum assalam ya bunayya wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka kutakuwa kuna maneno mengine, lakini hapa ameshikia ile salamu. Haizi kuwasalimia kisha hali nini, aulizia kama kuna kitu chahitajika nyumbani na nini. Jamaa aishi Mombasa hii, pengine mamake hajamuona mwezi, hata habari hana, hata kwa simu pia, wacha kumpitia kwa simu pia habari hana, hata ulizi kuna nini kinitokea, hata habari hana. Naweza kuwa apita chini ya nyumba mama yake, hata hiyo salamu alaikum pia atoe, huyo I'm very busy. Alafu mtu aje kukwambia mbona maana maisha yanakuwa magumu, tuko na jasho wewe paka na mgongo, mambo hayamnyokei. Yuko radhi mamako na wewe, babako yuko radhi na wewe. Mtu aweza kupita mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, kubwa labda anaambiwa kumkufa mtu ndio atakuja, ama mtu mgonjwa ndio pengine atapitia, lakini kusema enda kusalimia, habari ana. Na watu wana roho ngumu bana. Una muda gani kwa wiki bwana? Naenda mara moja, huwa mara moja kwa wiki naenda kumwona mamako ama babako, mara moja tu kwa wiki nzima. Tena hiyo mara moja hiyo enda na watoto hivi na familia nzima, wabwaga watoto pale, mpigize kelele yule mamake na babake, alafu aje jioni aje kuchukua kelele zake ende nazo. Basi siku ya Jumapili ndio yuko off. Si yuko off kutafaragh na wazazi wake, yuko off maana yake atakuja kubwaga watoto, ende zake kwa shughuli zake, bado kwa marafiki. Kisha jioni akimalizana marafiki zake ndio atakuja. Sallallahu alaihi wasallam.
قال من بره بها رضي الله عنهما أنه كلما خرج من بيته وقف على بابها فقال. Katika wema Abu Huraira alikuwa akimfanyia mama yake kila siku anapotaka kutoka nyumbani, mwanzo simama katika mlango wa mama yake akisema assalamu alayki ya ummatah wa rahmatullahi wa barakatuh. Yulqi salama kamilan, atoa salamu kamili. Wayunadiha bihadhihi almunadat aljamila, kisha amuita kwa maneno haya mazuri. Wal ummu summiyat umman li'annaha aslu alwalad fahuwa far'un minha wa ummu shay'i asluhu. Na mama ameitwa kwa sababu yeye ndio asli ya yule mtoto. Yule mtoto ametokana na mamake, yeye ndio asli. Wa ilqa'u as-salami kamilan mustahabbun fi haqqi kulli muslimin, na jambo la kutoa salamu kamili, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, yapendekezwa kwa kila Muislamu. Lakinahu fi haqqi alwalidati akad, lakini kwa mzazi lapendekezwa zaidi. Liannaha ahaqu bihusni suhba, kwa sababu yule mzazi ana haki zaidi wewe kutangamana naye kwa uzuri, ana haki zaidi. Qala thumma lam yaktafi bihadha bal yad'u laha. Abu Huraira kutosheka hapo, akawa yomuombea mamake, rahimakillahu kama rabbaitini saghira, Allah akurehemu ewe mama kama ulivyonilea mimi nikiwa mdogo. لأن الله عز وجل قال وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Na Mola wako ameamrisha kuwa msimuabudu yoyote isipokuwa yeye tu, na wazazi wawili muwatendee wema. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff. Na wazazi wawili hao watendee wema, mmoja wao akifikia uzee naye yuko kwako, au wote wawili, basi usimwambie hata uff, ile usimwambie. Wala tanharhuma, wala usiwakemee. Kuna sababu ya Allah kusema hivi, sababu akiwa mtu mzima, mtu ana kero, aweza kukukera ya utu uzima, ana utiriri sababu ya utu uzima. Sasa waambiwa kabisa, kwa sababu Allah yuwajua subhanahu wa ta'ala kwa hili jambo litakupata. Mpikie kuku, mpika kuku mpaka unchoka kupika, ukimaliza ukipaka nakwambia unipikie kuku. So, si ndio useme upike kuku. Mimi nakwambia nyama. We mama mrongo. Si hivyo. Nani anakuambia unipikie kuku? Nakosea mama, basi ngoja kidogo. Ulikuwa unataka nini vile? Nyama. Ngoja tupikie nyama. Si basi basi. Kuku utamla wewe. Wewe mpikie nyama yake. Na ukimletea nyama kwambia si nilikwambia kuku, mregeshee yule kuku. Utafanyaje? Ndio ilivyo. Nakwambia mtu akishakuwa mtu mzima ana utiriri, mara hili mara lile, na jambo dogo tu lamkasirisha, akasirika, akaanza kupiga kelele. Sasa wewe ndio watahiniwa hapa, mtihani sana, lazima uwe na nini? Na subra. Fala taqul lahuma uff, hata ile usiseme. Wala tanharhuma, wala usiwakemee. Waqul lahuma qawlan karima, nasema na wao maneno mazuri, sema na wao kwa maneno mazuri. Kisha wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, na uwainamishie bawa la unyenyekevu kwa kuwaonea huruma, yani kuwa mnyenyekevu kwao na huruma. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Naam. Na useme ukimuomba Allah, ewe Mola wangu warehemu kama walivyonilea utotoni, kama walivyonilea mimi nikiwa mtoto, na wewe warehemu. Mangapi ulimuudhi nao mamako wewe? Mdogo ametoka kubadilisha nguo hapo hapo, akigeuka hivi tu asikia kumepigwa chini pale, ataka tena kubadilishwa mtoto. Nini aendesha do. Alafu wa mama siku hizi wana afadhali kidogo mpata usaadi. Mama wa zamani ilikuwa mambo ya vibinda. Fua vibinda hao.
Walifua vibinda. Kama wewe ni watu wa vibinda, fanya adabu, mheshimu sana mamako. Kama mamako alikulia na vibinda, acha hao watoto wa siku hizi hawa Pampers. Pampers kidogo ina sahali, maanake yatupwa yatolewa nyingine. Kuna wale wa vibinda wale, da, waona ukipita hivyo ona ndoo limejazwa vitambara pale ndani, nuka kweli kweli. Mama atia mkono pale, afua, asafishe, aweke, aanike, apate tabu, akaushe. Siku hiyo waweza kutumia vibinda 5 6. Siku hiyo mgonjwa labda mtoto endesha, atumie naye wafua, mashaallah. Ile tabu aliyoipata hiyo tu peke yake, hatujazungumza mengine, hiyo tu. Yani waweza kumlipa nini yule mama? Huwezi kumlipa chochote. Huyo huyo mzazi leo akawa mtu mzima, akawa hawezi kwenda kujisaidia mpaka wewe umsaidie pale pale juu ya kitanda chake. Usishangae ukamwona mtoto yuomba lini atakwenda huyu baba, ama lini umama atakufa huyu. Hii ishakuwa nkero sasa. Lakini wewe ulifanya zaidi ya hivyo, akakusubiria. Waweza kumlipa nini mzazi wewe? Waqur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Na hii ni alama ya mtoto mwema, au waladun salih yad'u lahu, mtoto mwema yule anayemuombea Mola wake. Ukitaka kujijua kuwa ni wewe ni waladun salihun ama la, jiangalie katika kumuombea kwako dua mzazi wako. Sababu Mtume sallam amemsifu mtoto mwema kuwa ni yule anayemuombea mzazi wake, waladun salihun yad'u lahu, mtoto mwema anayemuombea mzazi wake. Sasa wewe jiangalie, je, mimi kwa mfano kila nikiswali ninapomsujudia Allah subhanahu wa ta'ala humuombea mzazi wangu, nikasema rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, wasema hivyo? Kama useme ujue jambazi wewe, humo katika watu wema. Wewe hukumbuki wema wala fadhila, wewe una roho ngumu ikiwa hukumbuki wazazi wako ukawaombea. Kwa sababu katika kile ambacho kilichobakia baada ya mtu kuondoka, ambacho kitamfaa baada ya kuondoka, ni mtoto mwema anayemuombea mzazi wake aliyeondoka. Na hata kama yuko hai muombe. Angalia Abu Huraira alivyokuwa, waqur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. فكان رضي الله عنه يدعو بهذه الدعوة بلفظها كما وردت في Quran. Alikuwa akimuombea mama yake dua hivi hivi kama ilivyokuja katika lafdhi yake kwenye Quran. وذكر تربيتهما له صغيرا في الترحم عليهما له مقصد جليل. Na hapa Allah kutukumbusha katika hii dua kutaja kama rabbayani saghira, kuna malengo matukufu ndani yake. Lianna dhikra aljamil as-sabiqi yuthmiru as-sidqa fi ad-du'a, kwa sababu mtu kukumbuka ule wema ule uliofanyiwa na mzazi wako huko nyuma ya kupelekea wewe kuwa mkweli katika kumuomba Allah ile dua, walquwwata fil ilhah, na utakuwa waomba sana kwa utiriri kwa Mola wako, waregelea waregelea kumuombea. Kwa nini? Wakumbuka ule wema alikufanyia mzazi wako. Kama rabbayani saghira, waqur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kwa hapo sema rabbi irhamhuma, ukikumbuka kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi nikiwa utotoni mdogo, sina uwezo wa kufanya chochote, wakanilea mpaka nikawa hivi ndivyo. Kwa nini bwana nsimuombee? Nsimuombee Allah amrehemu mzazi wangu. Dumu katika hili jambo ili uwe katika watoto wema. Kila unaposujudu ukiomba dua usisahau Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, muombee mzazi wako. Ibrahim alayhi salam katika dua rabbi ighfirli wa liwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab. Na Nuh alayhi salatu wasalam hii dua alikuwa akiomba rabbi ighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan walilmu'minina walmu'minat. Kwa mitume wa Allah alikuwa akiomba dua hii kwa wazazi wao. Kwa hiyo Abu Huraira radhiyallahu anhu ardhah alikuwa akiomba hiyo. قوله ثم إذا أراد أن يدخل صنع مثله، أي في كل دخول وخروج يلقي السلام على أمه كاملا. كلا anapoingia na kutoka Amtolea salamu mama yake kamilifu, wayad'u bihadhihi ad-da'wa, na kumwombea hii dua. Wa hadha min husni birrihi radhiyallahu anhu bi ummihi, katika wema mzuri alikuwa akimfanyia mama yake, amtembelea mama yake asubuhi na amtembelea mama yake jioni. Kitoka asubuhi mwanzo ampitie mama yake, akirudi jioni mpaka ampitie mama yake. Kamweka mama yake ndiyo yuko mbele kabisa. Toka asubuhi tafute marafiki, kirudi jioni tafute marafiki. Ndio balai. Bado tuko na athara za Abi Huraira radhiyallahu anhu, namna alivyokuwa mwema kwa mama yake, na kuna kheri kubwa ambayo alimfanyia mama yake, tutakuja kuitaja insha Allah taala biidhnillah taala katika kikao kitakachokuja insha Allah. Kuna maelezo hapa miongoni mwa wema mkubwa ambao sahaba Abu Huraira alimfanyia mama yake, tutakuja kuzungumzia insha Allah katika vikao vitakavyokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.